Mtazamaji, Kenya imetenga ardhi ya ekari 200,000 kwa ajili ya kilimo cha alizeti ili kupunguza kwa takriban nusu kiwango cha mafuta ya kupikia yanayoagizwa kutoka nje ifikapo mwaka ujao. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema hatua hiyo pia inahusisha kuongezwa kwa ardhi ya upanzi wa michikichi kutoka ekari 50,000 kwa sasa hadi ekari milioni 1 kufikia mwaka 2027.
Katika juhudi za kupunguza uagizaji mafuta ya kupikia kutoka nje, serikali inadhamiria kubuni viwanda vidogo vya mashinani katika kila kaunti kwa ajili ya utayarishaji mafuta ya kupikia. Katika awamu ya kwanza mradi huo, serikali itasambaza tani 500 za mbegu za alizeti kwa wakulima ili kuongeza kiwango cha ardhi ya kilimo cha alizeti hadi ekari 200,000.
We are distributing over 500 metric tons of sunflower in the country through our county systems to really get this seed to our farmers.
Aidha, ekari milioni 1 za ardhi zitatumiwa kwa kilimo cha michikichi kufikia mwaka 2027 na tayari ekari 50,000 zimetengwa katika kaunti za Homa Bay na Siaya.
We have regions around Lake Victoria, the counties along Lake Victoria and counties in coast. Those cumulatively, we have close to 1 million acres that are suitable for oil palm planting. Currently, we've engaged two counties, Homa Bay, they've set aside 25,000 acres. So we are in the process of producing seedlings for them.
Ardhi nyingine ya ekari 120,000 itatumiwa kwa kilimo cha kanola.
Next year we'll have reduced by 50%, but long term we'll want to stop importing and be a net exporter. That's the agenda, but that will be by 2027.
Lengo hasa ni kutayarisha lita milioni 40 za mafuta za kupikia kila mwaka.
The sunflower is planted. Before we get the harvesting, we have 300 pressers that will be able to give to the farmers through women groups, through cooperatives, for them to be able now to get the oil out of the seed.
Kwa sasa Kenya inahitaji tani 900,000 za mafuta ya kupikia kila mwaka, lakini inatayarisha lita 80,000 pekee za mafuta hayo kila mwaka.